Mimi naitwa EMA PASTORY LIMO, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu katika ofisi na Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa niaba ya Wizara ya Katiba na Sheria, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote kwenye kikao cha kwanza cha Jukwaa la Haki Mtoto mara baada ya uzinduzi wa mkakati wetu wa pili wa haki mtoto. Serikali chini ya utaratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu iliandaa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaoitwa MTAKUWA kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya kijiji. Lengo la mpango huu ni kuyalinda makundi maalum ndani ya jamii zetu dhidi ya vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikifanywa dhidi yao. Kutokana na hayo, tunaweza kusema bila kusita kuwa licha ya changamoto zilizokuwepo katika mkakati ule wa awali wa utekelezaji, kumekuwepo na mafanikio makubwa ambayo bayana hayana budi kutunzwa ili kuendelea kulinda na kuhifadhi haki ya mtoto kwa maendeleo endelevu. Ndugu washiriki, kwa kuwa mkakati wa kwanza haukutekelezwa kwa ukamilifu wake na kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza, kutokuwa na majukumu ya mkakati huo miongoni mwa wadau na ukosefu wa nyenzo muhimu za uwezo wa miongoni mwa wadau kuutekeleza, kulikuwa na haja ya kuunda ama kuandaa mkakati mwingine wa pili ambao utakuwa ni mwendelezo wa yale mapungufu yaliyojitokeza na yale ambayo yalifanywa vizuri kuyaendeleza zaidi. Kama kawaida, tunahitaji kuzitumia changamoto hizi kama fursa za kupanga vizuri zaidi kutekeleza dhumuni la lengo lililokusudiwa. Kama nilivyodokeza hapo juu, watoto ndio kiini cha taifa lolote, na ili taifa liweze kuwepo ni lazima watoto waweze kuwepo. Hivyo pia jitihada za kujenga na kuwalinda watoto ni endelevu na za kudumu. Shime tuongeze nguvu na rasilimali nyingi zaidi katika kulinda haki za mtoto kwa ajili ya uhai, ustawi, ulinzi na usalama wa Tanzania ya leo, kesho na hata baadaye, ili taifa letu liweze kuwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba haki ya mtoto, mtoto anapaswa kulindwa kwa sababu kuanzia chini, usipomlinda mtoto ina maana utakuwa hatuna taifa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwalinda watoto, kuhakikisha haki zao zinalindwa, zinatetewa, ili kuwajenga hata wakiwa wakubwa wanakuwa katika spiriti ile ile ya kujenga taifa letu Tanzania.
Kwa majina naitwa Esther Msambazi, ni wakili wa serikali, natokea Wizara ya Katiba na Sheria. Leo tuko hapa kwenye kikao cha siku mbili cha Jukwaa la Haki Mtoto, Child Justice Forum. Jukwaa hili linaundwa na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa serikali na taasisi ambazo si za serikali. Kwa hiyo inawaweka pamoja kwa ajili ya kuweza kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu haki mtoto, mtoto aliyekinzana na sheria, lakini mtoto aliyekutana na sheria. Hili jukwaa kikao chake hiki ni cha kwanza tangu kuzinduliwa kwa huu mkakati wa pili. Tulikuwa na jukwaa la kwanza ambalo lilienda sambamba na ule utekelezaji wa ule mkakati wa pili wa miaka 5 ambao umeisha mwaka 2017. Ule mkakati wa kwanza ulikuwa na maeneo 8, lakini huu wa pili sasa tumekuja na maeneo 5. Lakini kubwa katika hayo maeneo 5, moja ni uratibu wa wadau wanaosimamia masuala ya haki mtoto. Kwa hiyo wizara inasimamia kwenye ile eneo namba 5 kuhakikisha kwamba inaweka pamoja wadau, wanajadiliana yale mafanikio na changamoto ambazo zipo kwenye hiyo subsector ya haki mtoto. Lakini kitu kingine ambacho mkakati umezingatia huu wa pili ni kuhakikisha kwamba elimu inaenda kwa jamii, watoto, kuhusisha walimu, mtu yote ambaye anakutana na mtoto, lakini hata wale ambao wanasimamia haki za watoto, hao waliokinzana na sheria. Kwa hiyo elimu zaidi imelenga kutolewa. Lakini kitu kingine pia kuangalia mifumo ya kisheria, kama kuna sheria, kama kuna sera, kanuni ambazo zipo, ambazo tunaona kwamba hizi jinsi zilivyo haziwezi kusaidia yule mtoto kuweza kupata haki. Kwa hiyo mkakati pia umezingatia kuweza kuzipitia hizo sheria. Kama ni masuala ya ajira kwa watoto tuangalie, je, sera tulizonazo, sheria tulizonazo na mifumo iliyopo inaweza kudhibiti ajira kwa watoto. Kwa mfano tumekuwa tukipata labda kesi watoto wanaajiriwa kwenye migodi, utaratibu unatumika kulinda zile haki za watoto. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo mkakati huu wa pili unaenda kuzingatia.
Kwa majina naitwa Beatrice Mpembo, ni wakili wa serikali mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nipo hapa kama mjumbe wa Jukwaa la Haki Mtoto katika kutekeleza majukumu ambayo yameainishwa katika mkakati Wa Haki Mtoto. Watoto wanaokinzana na sheria pia wana haki zao, hata kama wamekinzana na sheria, lakini sheria hizo hizo zinawalinda kwa huo mkinzano wa sheria. Kwa sisi kama wajumbe tunahakikisha kwamba zile taratibu na kulindwa kuanzia pale alipoanza kukinzana na sheria kunafuatwa baada ya yule mtoto kukinzana na sheria. Kwa hiyo tutamwekea mazingira kulingana na sheria zinavyosema ili afanyiwe hizo utaratibu za haki jinai kufuatana na sheria zinavyoelekezwa ili kuweza kulinda haki ya huyu mtoto hata kama amekinzana na sheria.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.